Makambo, ndugu yangu, tumeishuhudia mechi ya kirafiki, mlikuwa mmealikwa, lakini pia Yanga mnasema ni pre-season tour ndani ya Afrika ya Kusini, chuma 2-1. Yanga yako unaizungumziaje, lakini pia namna ambavyo umetazama mpira pamoja na dakika 90 zote ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya Young Africans kwenye michuano mbalimbali?
Kwanza tu nipongeze timu yangu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kupambana na timu ambayo inatoka Ujerumani, Bundesliga. Sote hiyo ni Bundesliga kwa sababu sisi sote tunajua Bundesliga namna ambavyo mpira wao wanacheza.
Mnataka kusema Bundesliga
Yaani kazi kazi, ndio maana kama unaweza kufuatilia vizuri mpira ambao anacheza Clatous Chota Chama, sio yule mtu ambaye anakuwa yupo speed sana. Na ndio maana unaona mechi wakati imeanza Chama si alianza, si ndio? Alikuwa kidogo anazidiwa kwa sababu ya vijana walikuwa na speed. Huo ndo mpira wa Bundesliga. Lakini tazama sasa walivyokuja kuingia kina Jean Otos Baleke, namna ambavyo mambo yalivyokuwa yamebadilika. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy kuitazama Young Africans. Mpumelelo Dube nani Jean Otos Baleke wamekuja kubadili kabisa ile taswira ya Young Africans. Na mimi niwaambie sasa hivi wale wapinzani ambao walikuwa wanatufikiria fikiria sana, yani kwa karibu kama hichi msimu huu wanahitaji ubingwa, niwaambie tu wameshatema bungo mapema tu. Yaani sisi sasa hivi ngoja ni kwa sasa mechi leo umemwona nani kafunga leo?
ya leo,
Jean Otos Baleke. Malizia, taja majina yote matatu. Jean Otos Baleke.
wananchi mna sifa sana,
Sio sifa. Kwanza hebu angalia jina la kwanza tu ni jini. Sawa? Liko ndani ya Young Africans. Alafu si yani si Yanga ni
tunashindwa kuielezea.
Yani msimu utakachowafanyia watajuta. Tunaanza na ngao. Kwanza hapa kwenye wiki ya mwananchi, nadhani mechi ambayo itapigwa hapa Lupaso, hiyo sasa ndio itawatisha wale wote ambao wana mpango wa kuja kuiadhibu Young Africans. Na tuwaambie tu tarehe 8 hospitali zote ambazo ziko Dar es Salaam na jirani na jirani sawa na ya wahakikishe basi madaktari si manesi wajazwe kwa wingi. Yaani siku hiyo ya tarehe 8 aisee watadondoka watu wengi sana. Si umeelewa? Watadondoka na watu wengi, na tuwaambie tu Simba Sports Club sasa hivi huu kwa uongozi wa Engineer Hersi, yaani sisi tutawafunga mpaka pale tutakaposema sasa basi. Yaani tutawafunga tena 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 na tena. Kwa usajili huu hapa sisi hatujasajili kushiriki CNBC tu. Yaani kama tungekuwa tunataka kombe la ligi tungebakisha tu wale wale, lakini angalia aina ya maingizo ambayo tumeyaleta. Yaani sisi tunahitaji Champions League. Yaani hii NBC watacheza kina Shehani hao, watacheza wakina madogo wadogo watacheza wakina Mkude watacheza NBC wanachukua. Lakini kaongezeka sasa hivi Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Nadhani wengi mnamjua, na hapo ujue Chama jua hamkumshuhudia kiwango chake ujue. Kule alikuwa anacheza kwa makolo, yaani kule alikuwa anacheza mpira mdogo mno. Chama huyu ambaye yuko Young Africans mtamfaidi nyinyi. Huyu yani hajaonyesha hata seusi ya kiwango chake wakati anacheza Simba. Huyu Chama si alikuwa kwetu kipindi kile, kocha nani alikuwa George Lwandamina, yeye ndo alimleta, lakini Makolo akaja akatuzidi. Chama ndoto zake zilikuwa aje acheze Jangwani, lakini wao wakamtengeneza awe wao. Chama saizi kaja Young Africans ni mwananchi kwa kifupi, kama ulikuwa mjui, Chama ni mwananchi. Yaani hiyo piwa ndio maana unaangalia tangu misimu yote alivyokuja hapa Tanzania, sawa?
Ni Yanga zamani.
Kaifunga Yanga mara moja, si ndio? Yule ni mwananchi, amekuja kwenye klabu ambayo anaipenda. Prince Mpumelelo Dube ni mwananchi, amekuja kwenye klabu ambayo anaipenda. Kwa hiyo mapambano yatakayoonyeshwa msimu huu kwenye ligi, mimi nawaambia tu TFF waandae tu kwamba yani waandae sheria kali kuwaadhibu wale wote ambao watakaoleta malalamiko. Sisi kuna magoli yatafungwa paka na ufizi, yatafungwa na ulimi.
Hebu rudia.
Yaani kuna magoli yatafungwa paka na ufizi, yatafungwa na ulimi. Yaani kuna hii Yanga unaoiona, hii Yanga Baleke unaoiona, kuna magoli mengi ya ajabu ajabu yatafungwa msimu huu.
Yanga hii Baleke
Kwa hiyo tunahitaji TFF waandae sheria zao kali, kwa sababu sisi tunajua kabisa kuna timu ambazo zitakuja kulalamika mno kwamba hii Young Africans hapana, yani hao magoli yatafungwa kwa ajabu ajabu. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu Makolo ambao wamejiandaa afu jamani, unajua usajili wao ujue sijaufuatilia vizuri.
sajili bana watu
Ndio wanajiandaa kushiriki NBC au wanajiandaa michuano gani na hii timu kimataifa?
kimataifa hiyo,
Wako kimataifa wa Makolo?
kombe la shirikisho barani Afrika.
Sasa hiyo sio kimataifa, hiyo ni michuano ya kawaida. Kimataifa tupo sisi wananchi. Yaani huwezi kuniambia wewe shirikisho uite michuano ya kimataifa. Hiyo michuano ni michuano ambayo kucheza viklabu vidogo vidogo. Sawa? Kama sisi Young Africans sasa hivi Yaani huku kucheza shirikisho sasa hivi sisi tumesahau.
Kwa mnawafikishia ujumbe gani wapinzani sasa?
Wapinzani wote, hatusemei Tanzania, sisi tunazungumzia wapinzani wa majuu. Sawa, kwa maana wale wa Champions League. Yanga hii sasa hivi imekuja kwa sura mpya. Sura tuliokuja nayo, yoyote ambaye atakayeshuka Lupaso kaachwa sana ni goli mbili. Tena hapo tunaondoka sisi mashabiki uwanjani tukiwa tuna masikitiko mikono nyuma, goli mbili. Lakini mtu yoyote ambaye ataingia kwenye mfumo wa Young Africans, mtu yoyote ambaye atakayeingia kwenye mfumo wa kocha, sawa, kitakachomkuta mimi sitaki kukihadisia, sitaki kutoa siri ya kambi, lakini kuna magoli mengi mno. Msimu uliopita nadhani matano matano ndo yalitawala. Sasa msimu huu tunapiga huku na huku.
Shukrani sana.
Tukutane tarehe 8.
Asante sana.
Haya.